Yesu nikiachilia nguvu ya kufunguliwa kila vifungo vya adui ibilisi, roho za mapepo, roho zote za kuzimu na mauti, kila madhabahu zinazofuatilia kwa kamata roho za ufukara maskini, inayokamata nyota za kibali, inayokamata nyota ya utajiri, chomoka, chomoka na madhabahu, piga madhabahu haya, madhabahu ondoka, ajikusanye, jikusanye, jikusanye, roho mchafu jikusanye, jikusanye katika jina la Yesu. Haya, ng'oka, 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 na kung'oa na kung'oa kuliko kuficha, na piga uhalali wa kumiliki, na piga uwezo wako wote, na bomoa nguvu zako zote, piga utendaji wako wote, chomoka, chomoka madhabahu, na vunja hizo madhabahu, madhabahu inayosema kwa wamiliki, na isambaratisha na zibomoa madhabahu inayosema kwa wamiliki. Mizimu ondoka, mizimu ondoka, panda ondoka, waka moto ondoka. Ninaachilia moto, naachia moto kuanzia utosini mpaka nyweleni, naachia moto, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, na kuwasha kwa moto na kulipua kwa moto katika Yesu. Waka moto. Haya, mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Haya, mwachie, mwachie na kutenga naye. Napiga hizo madhabahu, hizo madhabahu nazibomoa, hizo madhabahu nazibomoa, hizo madhabahu nazibomoa. Chomoka, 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 chomoka madhabahu, moka, bomoka, panondoka, panondoka. Lazima mwachie, lazima mwachie katika jina la Yesu Kristo hai. Chomoka, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Vifungo vyote navibomoa, nabomoa, nabomoa nguvu ya majini makata, majini makata, majini makata, makata sube sube. Bomoa nguvu zako zote, nye makata sube sube. Vunja uwezo wako wote, utendaji wako wote katika jina la Yesu. Vunja nguvu zako zote katika jina la Yesu. Haribu nguvu zako zote, bomoa uwezo wako wote, bomoa mikataba yako yote. Chomoka, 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 chomoka. Mwachie, mwachie, ninakuona bado shika hapo kwenye utosi katika jina la Yesu. Na vunja nguvu zako zote, piga mamlaka, piga nguvu zako zote. Haya, mwachie na isambaratisha hiyo nguvu ya giza, majini yanayoleta homa katika jina la Yesu Kristo hai, nasambaratisha hiyo mapepo ambayo imeleta homa katika jina la Yesu, majini marahani na waapisha na wateketeza, kunywa damu na kunywa damu katika Yesu na kunywa maji ya mwili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, nasambaratisha kila roho, kila dua, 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 dua. Naona dua hapa, dua za maneno mabaya, maneno ya kutokumiliki, maneno ya kutokutajirika, maneno ya kutokufanikiwa katika jina la Yesu. Hayo maneno yaliyozungumzwa kwamba wao hawatakuwa wanafanikiwa, wao watakuwa wataona wasio na kikao katika jina la Yesu. Madhabahu za uharibifu nazing'oa na isambaratisha, piga uwezo wako wote na mtenga nazo katika jina la Yesu. Hizo madhabahu za kutokumiliki katika jina la Yesu na mtenga katika hizo madhabahu, na ng'oa hizo madhabahu, na vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu, vunja na kubomoa katika jina la Yesu, katika damu ya Kristo mwana hai, nasambaratisha kila roho za giza, roho za mauti, roho za giza, roho za kuzimu katika jina la Yesu, vunja na kubomoa, vunja na kuteketeza kila maagano na mikataba. Chukua panga, nachukua panga, kata kwa panga, kwa panga Roho Mtakatifu, kata nguvu zake zote, bomoa nguvu zake zote, piga hizo madhabahu, madhabahu yaliyo kwenye miguu, ondoka madhabahu, piga hizo madhabahu kwenye miguu. Haya, chomoka, chomoka hiyo madhabahu, kata hizo madhabahu kwenye miguu yake katika Yesu, kwenye kumiliki, kwenye macho, kwenye kumiliki, kwenye miguu. Anatakiwa miliki. Haya, achia macho yake, achia macho yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Piga hizo nguvu, bomoa hizo ngome, bomoa hizo nguvu, bomoa hizo ngome, bomoa hizo nguvu, bomoa hizo nguvu, bomoa hizo nguvu, bomoa hizo ngome, bomoa hizo nguvu, na isagasaga katika jina la Yesu. Kata ya mikatale, kata ya mnyororo katika jina la Yesu. Krasha la baba baba, na achia upako, deliverance power. I release deliverance power in the name of Jesus, Son of the living God. I bind you. Vifungo na vikata, vifungo na vikata, vifungo na vikata, vifungo na vikata, na vikata hivyo vifungo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya Kristo wa Nazareti. Hivyo vifungo lazima havitaweza kusurvive. Huwezi kusurvive, you can't survive in the name of Jesus, Son of the living God. Huwezi kuishi, huwezi kubaki hapa, lazima uondoke, lazima uondoke. Hii ni madhabahu ya Mfalme Kristo yenye nguvu. Na achia na moto wa Roho Mtakatifu, na achia upako wa deliverance. I release deliverance power, na achia nguvu ya ukombozi, na ikomboa nafsi yake, na ikomboa nafsi yake, nafsi yake lazima imiliki katika jina la Yesu. Nyie maroho mliokuwa mnasema hamiliki, leo na miliki. Nyie maroho machafu, maroho ya mizimu, madhabahu za uharibifu ambazo zimeachiliwa maneno, napiga, nazipiga hizo madhabahu, lazima hizo madhabahu, lazima madhabahu, na itengeneza madhabahu. Hizo madhabahu hazina nguvu tena, hizo madhabahu. Neno la Bwana ni nyundo ivunjayo vipande, na wasambaratisha na kuwachomoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Kwa Roho Mtakatifu juu ya Agnes katika jina la Yesu. Haribu kila roho za kutokumiliki juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Hewe roho ya kutokumiliki ambayo ni madhabahu inayosema kwao pasiwepo mtu anayekuwa mkuu, kwao pasiwe mtu anayekuwa mkuu katika uzao wake, katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu za kusababisha uzao wake uishi maisha ya kutokumiliki katika jina la Yesu. Vunja hizo roho inayozuilia uzao wake wasiwe na kumiliki, wasimiliki mzao wa adui. Lazima ondoka, piga hiyo mizimu, vunja hiyo mizimu katika damu ya Yesu, na sambaratisha utendaji wake, na achia nguvu ya kufanya Yesu. Jina la Yesu. Na achia upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho zile nyota ya utajiri zikapate kuwa chini. Wachia nyota ya utajiri. Wachia nyota ya utajiri katika jina la Yesu. Hao waliokuwa wameshika nyota ya utajiri ya chini, huyo ni mtu mkubwa, nyota yake inang'aa, anakwenda kumiliki. Kama ulivyoachia nyota ya kibali, sasa achia nyota ya utajiri kwa jina la Yesu. Achia. Natuma malaika wenye panga za moto kule walipokuwa wamekamata mafanikio yake, kule walipokamata nyota ya utajiri, achilia. Nakata mikatale yote hiyo, mikatale ya shaba, mikatale ya chuma, naivunja na ibomoa katika Yesu, katika jina la Kristo aliye hai. Naachilia nguvu ya Mungu, naachia upako wa deliverance, naachia moto, moto ulao unaokatakata kila vifungo, unaovunjavunja kila mapigo ya chuma, na bomoa mapigo ya chuma, nateketeza mapengo ya chuma, nateketeza mapengo ya chuma, kila loko, kila mapigo ya chuma narejesha katika jina la Yesu. Na wasambaratisha wanaodhoofisha nguvu ya imani ndani mwake katika jina la Kristo aliye hai. Na mnaodhoofisha nguvu ya imani ndani mwake ili asiweze kumiliki katika jina la Yesu. Mnaoyeyusha nguvu ya kiroho, mnaoleta hali ya makoza, hali ya ukaufu katika jina la Yesu, achilia nguvu ya kimungu. Nyie mnaofadhaisha, ninaofadhaisha, ninaofadhaisha, nyie waganga na wachawi, ninaofadhaisha, na bomosha nguvu zenu, na bomosha uwezo wenu, majini na rohani, majini na rohani, majini mahaba, na wateketeza ambayo mnatoka baharini kwa ajili ya kudhoofisha mafanikio yake. Chomoka mwachie katika jina la Yesu. Naachia nguvu ya kumiliki katika jina la Yesu. Natamka kuinuliwa katika jina la Kristo mwana, katika jina la Yesu. Na wasambaratisha na wabomoa na bomoa utendaji wao waliokuwa wameshikilia utawala, waliokuwa wanasema kwao pasitokee mtu anayemiliki, kwao pasitokee mtu anayesimama, kwao pasitokee mtu anayemiliki katika jina la Yesu. Waliokamata nyota ya kifalme, waachilie nyota ya kifalme, waachilie nyota ya kifalme, waachilie nyota ya kifalme. Kwao unasema hakuna kumiliki, kwao kuna kumiliki sasa katika Yesu. Na wasambaratisha mliokamata nyota ya kifalme ya kuinuliwa, ya kusikilizwa, ya kuweza kupata respect katika jina la Yesu. Ndio waachilia